Hi guys, karibuni sana katika channel yangu ya Heritage Tech, na leo nitaenda kuelekeza kuhusu jinsi ya kutumia Telegram bila VPN. So kwa sasa kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo imetokea Tanzania, ambayo watu wengi hawawezi wakatumia Telegram bila VPN. So VPN huwa zinaharibu simu. VPN zinaharibu simu, zinaharibu betri ya simu, so ni hatari sana. So solution ambayo nimekuja nayo leo ni jinsi ya kutumia Telegram bila VPN. Kwa utakuwa unahitaji VPN na utakuwa unatumia Telegram bila VPN. Before tulikuwa tunatumia hii application, ndo Telegram kama inasumbua unatumia application ku access Telegram. Okay, sasa hii ndio njia rahisi ya kutumia Telegram bila VPN. Kitu cha kwanza utaenda kwenye browser unaotumia. Mfano mimi natumia Chrome, so tutaenda kwenye Chrome. Ukishaenda kwenye Chrome utasearch mtpro.xyz, kisha utasearch. Ukisha search sasa ukisha search mtpro.xyz, link nimekuwekea kwenye description hapo. Pia itakuwa kwenye group la Telegram, so usahau kujoin katika group langu la Telegram, my Telegram channel yake. Sasa hii inaitwa MT Pro. MT Pro ni moja kati ya website ambayo wanakupa proxy. Sasa proxy ni nini? Proxy ni kitu ambacho kinabadilisha location yako. Kwa mfano, kuna survey sites ambazo zinalipa USA tu au qualification zake ni lazima uwe Marekani. Sasa ili uweze na wewe upo Tanzania, sasa ili uweze ku access hiyo kitu inabidi utumie proxy na ili usiwe detected. Sasa hii ndio njia rahisi. Sasa kisha kuja katika hii website utaona kuna option mbili, kuna open bot na open here. Sasa kwa kuwa utachagua ku open here kama Telegram yako inasumbua. Kwa kisha kuja hapo utachagua hizi ni proxy hapa. So utakuta proxy nyingi, utachagua tu yoyote. Unaweza kuwa una refresh, unachagua badilisha proxy. Kwa mfano labda mimi nichague hii hapa, utaiclick yoyote. So mimi labda ni click hapo. So ukisha click kama hivyo itakuja hapa, then utasubiri, then utabonyeza connect. Utaona ipo connect. Hata ukienda kwenye kufanya hizi airdrops project, unaweza kuona sasa inakubali. Sijawasha VPN wala nini, unaona inakubali. Ime access. Unaona? Okay, so kujoin katika airdrop ya Blum kwa sababu ni moja kati ya airdrop ambayo itatoa pesa nyingi sana. So unaona na claim tu bila kuwasha VPN. Okay. Asa sometimes unakuta umefanya kama hivi hizi airdrops au umejoin umeunganisha proxy na bado inasumbua. Sasa step ambayo unatakiwa kufanya ukifanya hiyo, step ambayo unatakiwa kufanya ikiwa imekutokea hivyo, utarudi kwenye browser unaotumia, utakuja uta search time proxy, utarudi hapa kwenye home, kisha ukishakuja kwenye home hapa utashuka chini, utapandisha juu, utabonyeza hapa hivi open bot, utabonyeza open bot, then utasubiri, kisha utarestart. Ukisha restart bot hii ni Telegram bot, so bot itasubiri then itatuma text. Unaona bot iko slow kwa sasa, let me try tena, tuma start. Bot sasa hivi iko slow, inasumbua. So kama bot bado inasumbua, unaweza kuwa tunatumia hizi hapa proxy za huku, MT proxy, then unafanya kazi. Sasa kwenye MT proxy hapa tumia proxy ambazo ni zimeandikwa namba namba hizi, unaona? Proxy ambazo ziko chap ni proxy za USA, proxy za UK. Kwa hapa pembeni kuna hizi hapa nchi wameandika. Unaona? Hizi ni nchi wameandika. So utakuwa unachagua kulingana na nchi ambayo unahitaji. So guys, so kusubscribe katika channel yangu. Yeah guys, so kujoin katika group la Telegram. Thank you.